Shika hizi na huyo alinifanyia kadhaa, lakini twadhulumu watu, twasengenyana, twapokonyana, twafanyiana mabaya na amali hakuna. Mwenyezi Mungu atusalim salama inshallah. Mwenyezi Mungu atupe umri mrefu katika taa na ibada, na watoto wake ambao kwamba sisi sote ni watoto wake, lakini twawahusia watoto wake ambao kwamba min sulbihi washikamane na mwendo wa mzee wao. Baba yao aliwapenda sana, aliwaongoza sana, aliwalilia sana, aliwainulia mikono sana kwa dua njema. Basi na wao wawe sasa ndio wote ndio Ustadh Adam kwa umoja wao, na tuamini alhamdulillah ni watoto wazuri sana, wana imani, wana mahaba, watashikana, wataendeleza gurudumu la familia kwa namna ile ile babao walikuwa wakipenda, bali na zaidi. Na alhamdulillah walimu wenzao wako, marafiki zao tuko na wazee wetu tunao, basi hakuharibiki kitu insha Allah taala. Kitu muhimu tausia, baada mzee kuondoka, baraka zake zibakie kwetu kwa kushikana. Hakuna kitu kama kushikana, hakuna kitu kama kusaidiana na kupendana, na hili ndilo litakalo kumridhisha, asione baada yake mambo ambayo kwamba wakati wa uhai wake yasingemfurahisha. Na wanafunzi wake ambao kwamba sote ni wanafunzi wake, na hii ni nasaha muhimu. Qur'ani, Qur'ani. Ustadh Adam alikuwa hataki Qur'ani iimbwe, alikuwa akisema soma Qur'ani, wacha kuimba Qur'ani. Qur'ani haimbwi, Qur'ani si nyimbo, Qur'ani ni ahkam. Sheikh Mustafa Ismail, na hili nimesikia yeye mwenyewe anasema kuna mkabala alifanyiwa Sheikh Mustafa Ismail siku moja, akaulizwa vipi nitakuwa msomaji mzuri? Akasema Sharif vile anasema vipi vile Kimisri kwamba wewe shikilia tu ahkam alafu fanye utakalo. Mimi zile Kimisri Misri kidogo nazipata. Hivyo hivyo. Mustafa Ismail alisema kamata ahkami za tajwidi kisha fanya utakalo. Utafanya utakalo, utafanya ile ile inavyotakiwa katika Qur'ani. Leo wengi katika vijana twasikia raha ukipigiwa kelele Allah Allah, kumbe waimba husomi Qur'ani. Tuisomeni Qur'ani kama wazee wetu walipokuwa wakisoma Qur'ani. Ustadh Adam, Ustadh Al-Hadi, Ustadh Ismail bin Muhammad, Sheikh Rao Said Hussein Badawi na mashekhe zake, na katika mashekhe za Said Hussein Badawi wa mbele kabisa ni babake babangu tu Said Ahmad mwenye Ukaria Al-Ahdal Al-Qur'ani. Wote hawa walikuwa wakisoma Qur'ani kwa vipimo, na juu ya hapo walijipamba na miko ya Qur'ani. Walikuwa ni watu ukiwaona Qur'anan yamshi, Qur'anan yatakallam, Qur'anan yataamal, wana tawadhu, wana adabu, wakijua heshima za wazee, wakijua heshima za walimu zao, wakijua wakiwa na sikitiko na wadogo wakati wa kuwasomesha. Leo Mwenyezi Mungu ametutukulia Ustadh Adam, lakini inshallah atatupa badali njema, atatupa Ustadh Adam wengi inshallah taala, na Ustadh Al-Hadi wengi inshallah taala, na Ustadh Ismail bin Muhammad wengi inshallah taala. Nchi ya Tanzania imebarikiwa sauti, imebarikiwa vipaji, imebarikiwa neema nyingi. Kukipatikana na madaris kama hizi za wazee wetu, basi hiyo ni nurun ala nur. Mwenyezi Mungu inshallah ajalie siku ya kheri na baraka, ajalie mkusanyiko wetu ni jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan muayyadan ma'suma, wa la yaj'al fina wala fi ummati sayyidina Muhammad shaqiyan wala mahruma wala matrudan wala madhmuma. Mwenyezi Mungu atutizame nyoyo zetu kwa jicho la rehma katika mahala hapa patukufu palozikwa ahlul qibla wa ahlul milla, palozikwa ndugu zetu wake kwa waume, mashekhe kwa waumini, watu wa ibada. Hapa kuna auliyaullah, na leo mmoja katika auliyaullah ataletwa hapa, si furaha yake ambayo kwamba itaenea sehemu hii, bali si furaha kwa waliokuwa watu wa barzakh. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia watu wa barzakh huwa wakionana